Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu na yule ambaye hujabahatika kuwa Muislamu, ni neema nyingine tena ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa afya, kutufanya kuwa Waislamu, kutujalia kutupa kitabu cha Qur'ani, kutupa elimu, hekima na mawaidha bora. Mwenyezi Mungu ametupa afya akatujalia kutufanya kuwa miongoni mwa watu wema. Ni neema kubwa sana. Ndugu yangu unanitazama leo, tutazungumzia hoja kubwa moja: kwa nini wagonjwa wengi tunapowapa tiba hawaponi na kwa nini matabibu tumekuwa wengi? Kwa nini wagonjwa wengi tunapowapa tiba hawaponi? Nimekuwa napokea malalamiko sana, nimeona nilizungumza hii mada. Naomba mnisikilize kwa umakini mnaonitazama katika klipu hii, Waislamu, msiokuwa Waislamu, na watu waondoe roho za chuki na ukisokolo kwinyo na roho ya hivi, kwa sababu kuna watu wanafikiri tunavyofanya hivi basi tumelenga pesa tu, pesa. Na kuna watu wanajiona kama wao ndo wanastahili kufanya haya, akifanya mwingine astahili. Na kuna wengine mpaka wenye husuda wanasema, oh, wewe ulimsema fulani tapeli na wewe dawa zako tunaona kama za kitapeli. Wewe kama unaona nimekutapeli, eleza, mitandao iko free. Mimi sina wasiwasi. Ukiona nimekutapeli, nimefanya usanii, eleza popote dunia ione na ukweli uwekwe. Wala usitafune maneno, usifikiri mimi niliyasema mambo fulani kwa husuda ya kumfuatilia fulani asifanye mambo yake. Na kama ni uongo kiniambia, basi itakuwa Qur'ani imesema uongo. Na mimi naamini Qur'ani haisemi uongo. Kwa sababu kunaona sasa kuna watu ni wamebaki na unafiki, hata la kusema hawana sasa, hata la kudodosa hawana. Yaani wamekwama kila engo, nimewadhibiti. Sasa wanashindwa la kusema, mtu anatapatapa sasa, mbona wewe hivi? Hii sio hoja. Lete hoja. Kama kweli wewe uko na brain sawa sawa. Usilete maneno ya kuokota hapa. Hii dini. Kwani mimi hivi, kwani mimi ni nani katika dini kwani? Na mimi kama nimekosea sema tu kwamba wewe bwana Mwaipopo umetapeli hapa, umeiba hapa, umeiba hapa. Basi. Sasa narudi kwenye hoja ya watu kutibiwa bila kupona. Kwanza, tatizo kubwa liko hapa. Watu wengi tumekuwa matabibu lakini hatujui tunachokitibu. Hatuzipambanui tiba zetu, tunatibu nini? Wagonjwa wamekuwa wengi hawajitambui cha kutibiwa. Wamekuwa wanataka kutibiwa wajui wanatibu nini. Mfano, tunaanza kwa sisi matabibu. Unamkuta shekhe unaambia bwana mimi ninaumwa hiki na hiki na hiki. Yaani kila ugonjwa unaompelekea shekhe anakuambia yule nitakutibu tu, usiwe na wasiwasi. Yaani mambo ya uongo bado haingii akilini. Mtu mmoja aweze kutibu magonjwa yote, haingii akilini. Wallahi bilahi. Hata hospitali kuna daktari wa meno bingwa wa kinywa na meno, kuna daktari bingwa wa mifupa, kuna daktari bingwa wa macho, kuna physician ambaye anadili na mambo ya sukari, pressure, mambo mengine. Yaani kila mmoja anasema. Sasa wewe tuambie taaluma yako unatibu nini? Mtu anakimbilia na kwambia sisi tunasomea watu Qur'an. Nani alikwambia kila anayesomea Qur'an ndio anatibu? Wapi uliipata? Nipeni dalili. Sasa hapa ndio nataka nianzie matatizo yako hapa, kwamba watu wamedanganywa nchi hii na duniani kwamba kila anayesoma Qur'ani basi anatibu. Ni uongo. Uongo, uongo wa mchana kabisa. Qur'ani si kila anayesoma inaweza ikawa tiba. Ina utaratibu wake. Mfano, siku hizi kumekuwa mashehe zangu wanachukua watu karibuni 200, mtu anaweka kwenye hall, anasema tunawatibu hawa, eti anawasomea Qur'an, anawaambia ni tiba. Mashehe zangu, tuseme ukweli, hivi hiyo itakuwa ni tiba kweli? Tiba ya shetani mimi najua ni hivi. Tatizo hata wale wanaotibiwa na wao wana matatizo ya uelewa, wanakurupuka sana. Kwa sababu tiba ya shetani, mfano huyu anaweza kuwa na jini mahaba, huyu jini makata, huyu jini subiani, huyu jini makabul, huyu jini mayiti, huyu jini simba. Kila mmoja huyu ana uchawi sihiri fulani. Sasa kisomo kimoja kinaweza kikawaponesha watu wote hawa. Haingii akilini ndugu zangu Waislamu. Kila mmoja na utaratibu namna ya kumsomea na namna ya kumtibu. Kuna mgonjwa anaweza akaja kwako ukamsomea mpaka surati Yasini mara 50, ukaisoma Yasini mara 200, na tena sio kwa siku moja. Mfano kama jini mahaba, unaweza ukamtoka siku moja wewe.
Sio siku moja. Inapasa utulie, umpe nafasi. Sasa kutokana na kazi imekuwa ni kubwa namna hiyo, na wagonjwa wanataka kukulazimisha, na tiba yenyewe anakuja kwako anakupa shilingi 20,000. Sasa msomaji anaona shilingi 20,000 mimi nikamtibu mtu kwa wiki mbili. Yule anayekutibu anaamua kukuibia tu, anakudanganya kwambia lete 20,000 au dola hiyo 100 kaa hapa nitakusomea inshallah nitapona. Watu kawajaza kwenye ukumbi, anapiga kitabu, kumbe ile ni dua tu ambayo hata msikitini inaombwa, hata kwenye maulidi inasomwa. Anamwambia nimeshawasomea haya jamani, inasoma sura Shafi pale, kuna kitabu kile, basi kisomo hicho, watu wanaondoka. Haya, ukija kuangalia msomewaji mwenyewe hana kwanza yakini. Msomewaji mwenyewe analazimisha kwamba nisomee tu, yeye yuko Arabuni, yuko Uingereza, na nisomee tu shekhe, utanisomea, nimekutumia yale 100, soma basi. Na huyo anataka pesa, ambia tu basi tumeshasoma. Kisomo hicho haiwezekani. Na kisomo hicho chenyewe ukiangalia unavyokisoma utafikiri anasoma gazeti. Hata gazeti unalisoma kwa adabu, kwa utaratibu, lakini anasoma wewe bwana, acha mambo ya kihuni bwana, Qur'ani inasomwa hivyo? Huu ni uhuni wa kidini. Qur'ani hiki ni kitabu chenye heshima. Kinaposomwa msomaji awe na udhu, aelekee kibla, akae mkao wa adabu, watu wamsikilize, aisome kwa hukumu yake, kwa nukta zake, mpaka yule shetani anatetemeka kwa kuiogopa Qur'ani, ambayo Mungu anasema angeishusha kwenye jabali la milima lingechanguka changuka jabali. Wewe unatusomea kama vile mtu anakula mahindi mdomoni bwana, unasema unasoma Qur'an. Sasa haya ndio yamepelekea mpaka tumezalaulika namna hii. Inafikia mtu anamkarimu kumwambia shehe, shehe wewe muongo bwana, umenisomea visomo 10 sikupona. Kumbe maskini aliyesoma sio anastahili kusoma, aliyesomewa sio anayestahili kusomewa. Haiyamkiniki wewe useme unasomea watu 100, useme unasoma watu waondokewe na shetani, ni uongo. Na ndio maana nimekuwa ninawauliza, napenda tujue mkweli, sihitaji mje kwangu. Mashehe wako wengi, nimeshiriki nimewakuta mashehe wengi wallahi wanafanya tiba na ni wanyenyekevu wako mashehe, sio lazima mimi. Usije useme anasema hivyo anajipigia debe. Wako wengi wanafanya visomo popote nenda, lakini shekhe anayefanya kisomo sharti awe na haya, asiwe mtu wa tamaa, asiwe mzinifu, asiwe muongo, twali kiswala, mshirikina, anachanganya na ushirikina, anamtoa shetani kwa kutumia shetani alionayo yeye. Hiki sio kisomo, huu ni ushirikina tu. Au la, kumekuwa na mchezo kwambia kalete kuku, kalete mbuzi, hicho ni kisomo ushirikina. Unaenda kuchinja mnyama kwa ajili ya kumtoa shetani, wewe ni mshirikina na Mungu hapendi. Ila kama amekwambia njoo tukusomee bwana, kachinje sasa ngamia nyumbani kwako au mbuzi, au leta tuchinje hapa tuwape watoto kama kitoweo, watu wale, iwe kama sadaka. Hiyo ni mjarabu, imethibiti. Yaani mimi naeleza, sielezi unavyotaka wewe kwa akili zako, naeleza kwa taratibu za dini inavyotaka. Sasa tunarudi kwa wasomewaji. Haya yote nimeangalia, wasomewaji na wanaotibiwa ndio wanalazimisha yawe hivi, kwa sababu hakuna watu wa ajabu kama wagonjwa. Wagonjwa wametugeuza sisi mashehe kwamba ni watu wa shilingi mbili mbili tu, kimpa shehe shilingi dola 10 20 hata kuagizia dawa. Hivi kwa akili ya kawaida nimekutengenezea dawa kama hii, dawa ambayo wallahi billahi tallahi thumma wallahi, mtu mwenye matatizo ya sukari, presha, vidonda vya tumbo na mwili wake kupoteza system nzima ya mwili. Kwa sababu tunaposema pressure watu waelewe, pressure ni neno la Kiingereza, yani pressure ni kama vile mtu anatoa nini, msukumo fulani, yani ni damu inashindwa kupita kwenye mishipa yake kwa njia ya utaratibu uliotakikana. Sasa inatumia pressure kubwa kupita, baada ya ile mishipa kuwa imejaa uchafu ambao wazungu wanasema ni cholesterol, inajibana, moyo unapokea ile damu kwa nguvu, hatimaye moyo unapoteza mapigo yake, unakuwa unakwenda kwa kasi, damu inashindwa kusukumwa, moyo unatanuka, mishipa ya damu inabana, imejaa cholesterol, hatimaye huyu mtu anapata ugonjwa unaitwa high blood pressure. Na akishapata high blood pressure anapoteza system nzima ya mwili. Akipoteza system ya mzima ya mwili, kila kitu kinakuwa shagala bagala, kinaharibika. Anaweza kapigwa na stroke.
Watu wajinga wanamdanganya jini, japo kuwa yuko shetani anaweza akakufanya kwa paralyze, ambaye ni halal bait jini, jini wa ndani ya nyumba, lakini lazima utueleze dalili zake. Presha hii inafanya mwili mzima uharibikiwe, na kuna watu wakipata ugonjwa wa presha au sukari, badala ya kwenda hospitali anadanganywa tu, kila dawa tu wao umekwisha. Hivyo una akili kweli Sheikh? Una akili kweli? Kazi ya dawa ndio kuongeza ugonjwa? Kazi ya dawa ina maana ni kulimiti ugonjwa, kudhibiti, usilete madhara mwilini. Sasa ndio kazi ya hii dawa. Kwanza utakapoinywa hii dawa inakwenda kuflashi uchafu wote tumboni, wote kabisa, wote tumboni, uchafu wote wote unatoka. Na ukishatoka huo uchafu, mwili wako unabaki safi kabisa kama ulivyozaliwa. Kwa hiyo hii dawa inakwenda kuchuja mwili wote, unarudi kwenye system yake kama ulivyoumbwa, kama vile Mungu alivyokuandaa kutoka tumboni kwa mama na baba, kutoka tumboni kwa mama. Kwa hiyo hii dawa inakwenda kurekebisha mwili wako ukiwa na pressure, ukiwa na sukari, ukiwa na mauchafu tumboni, unashindwa kupata choo, sijui una maradhi gani. Tena hii dawa bahati mbaya jamaa, au bahati nzuri, sio chungu, ni dawa tamu kama vile unakula asali. Kwa siku unakula kijiko kimoja, kwa siku kijiko kimoja tu unakuwa unakula kila siku. Jambo la kwanza utatoa choo kingi au halisi, lakini utakuwa unapata choo, kile choo unapata unakwenda ndio unatoa uchafu, na baadaye utaanza kuona mwili wako una recover, unarudi sawa sawa. Na ndio wale watu ambao hawana hisia tendo la ndoa, wanashindwa kuseksi, basi inarekebisha. Sio kwamba inaongeza nguvu za kiume, kwa sababu watu wengine uwezo wa kufikiri unakuwa ni mdogo. Kwa bahati mbaya watu wanatumia target za kutokujua, mtu anamtia ujinga, anaambia hii dawa ni ya nguvu za kiume. Duniani wanazungumza hakuna dawa ya nguvu za kiume. Inarekebisha, kuondoa yale matatizo, kulimiti sukari, kulimiti kila kitu kinacholeta madhara tumboni au kwenye mwili wa binadamu. Inakwenda kusafisha figo, inakwenda kusafisha figo zote, zinakuwa katika hali ya usafi. Wallahi billahi, dawa hii. Lakini jambo la kushangaza, mtu namueleza hivyo, anakuuliza gharama gani? Ukimwambia gharama, mtu unaona kwamba anaona umemwambia gharama kubwa sana. Lakini niwaambie ndugu zangu, ni gharama ya hii dawa, msifikiri matirio yanatoka Tanzania tu. Kuna matirio, kuna baadhi ya mambo mengine hapa hayapo. Mtu anakwenda mpaka nje ya nchi, anasafiri kwa gharama labda ya dola mpaka 200. Mtu anakwenda mpaka mikoani kutafuta matirio kwa gharama labda ya dola 150. Sio kitu kimoja kilichoko humu, ni vitu vingi ambavyo bado mtu anakesha anafanya research ndani ya Qur'ani. Nyinyi hamtaki kufanya utafiti. Qur'ani imeifanya ni kitabu tu cha kusalia na kuhitimishia. Sisi tunaoingia katika dini ya Mungu tunafanya research katika hiki kitabu, tunapata vitu kama hivi. Sasa wasiwasi yetu ya kutokuiamini hiki kitabu ambacho Mwenyezi Mungu anakieleza ndani ya Qur'ani sura ya pili, Surati Bakara aya ya pili, Mungu anasema hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Hiki kitabu hakina shaka yoyote, ni uongozi kwa wanaomcha Mwenyezi Mungu. Kazi ya hii Qur'ani kinawaongoza wanaomcha. Wewe kama ukiamini hakiwezi kukuongoza, unajibalaguza tu bure. Waachie kinaowaongoza kitabu hiki. Ambao huyaamini ambao wanayaamini yasiyoonekana, maadamu yamesemwa na Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na usimamisha sala na utoa katika yale tuliyowapa, na ambao wanaamini yaliyoteremshwa kwako na yaliyoteremshwa kabla yako, na wanaoamini kuwa iko akhera. Hiki kitabu, sikilizeni nyinyi Waislamu, tusisome Qur'an kama gazeti. Wanaosimamisha sala na wakatoa. Kwa hiyo kama usimamishi sala, hutoi ulichopewa ukatoa asilimia ukampa Mungu, hiki kitabu hakikuhusu. Na ndio maana watu wengi tunashindwa kuvumbua mambo kwa sababu hatukiamini hiki kitabu. Sasa sisi tumekitafuta kwa dhiki, tumetoka jasho kuhangaikia hiki kitabu, ndio tukakipata na tukaijua hii dini. Na ndio maana unaona tulali, tunafanya kila linalowezekana kufanya utafiti wa kitabu. Huwezi kuambia watu kwamba Qur'an kila kitu kimo, lakini wewe ukionyeshi. Sasa kimo mimi naonyesha, natoa muujiza wa Qur'ani, ni hii dawa ambayo inakuondolea matatizo mengi sana katika mwili wako. Sasa bahati mbaya mtu kwa akili zake za kawaida, hata hospitali jamani, kuna kitu inaitwa kliniki. Kuna mtu anaweza kuwa na kliniki yake, Anakwenda analipia dawa, anakula, afya yake inarekebishika. Daktari anamwambia rudia ingine, anarudia. Sasa sisi upande wetu mashehe au maostadhi au maimamu au upande wa jinsi wanavyotuangalia wahubiri wa dini, eti kwa akili ya kawaida mtu ana ugonjwa umemtafuna miaka 10, miaka 6, miaka 7. Kwa jinsi anavyokuona kwamba labda akinunua kopo 5 4 utapata hela, yani anakuona wewe kama ni kikaragosi, kama ni mtu ambaye hufai kupewa hilo, anataka lazimisha apone kwa chupa moja hii. Hivi jamani, basi hata akili zetu hatutaki kuziumiza Waislamu. Mungu amesema Waislamu ni watu wenye akili jamani. Unaweza ukawa na ugonjwa wa miaka 5 ukapona kwa kopo moja kweli, hili imekuwa ni chumvi ndani ya maji au ni sukari ndani ya chai. Inategemea utatizo lako. Kama una ugonjwa wa muda mfupi, wallahi ili kopo litakutosha. Kama una tatizo la muda mrefu, ili kopo halitakutosha. Itabidi utumie mpaka matatu, mpaka manne, mpaka matano. Lakini sikulazimishi uchukue mengi kwa pamoja. Kwa mtu yeyote anayejua maana ya tiba, ukichukua kwanza hili moja tu, ukishalitumia utaanza kuona mwili wako unavyobadilika na utasema shekhe, kweli hiyo ni dawa, nipe mimi niendelee nayo. Utasema hivyo, alafu utakuwa unakuja unachukua taratibu, sababu hii sio kemikali, hamna sumu yoyote. Inatengeneza mwili kwa utaratibu kabisa, unakwenda unarecover siku hadi siku, siku hadi siku, baadaye utakuja kujiona uko safi. Ama wagonjwa wanaopata stroke, ambao miili yao imepigwa stroke, kwa sababu unapopigwa stroke ya huku ina maana ubongo wa huku ndio ulioathirika. Kitaalamu wauzee madaktari wote duniani, na Qur'ani imenifundisha hivyo na Mtume kanifundisha hivyo. Unapopigwa stroke huku, ubongo wa huku ndio ulioathirika. Sasa lazima ujue huyu mgonjwa kapigwa stroke ya namna gani, tunamtengeneza vipi? Basi utatumia hii dawa na iko dawa nyingine utapatiwa, na kuna mafuta fulani utapewa, utakuwa unachuliwa lile eneo ambalo limeathirika. Na ili mgonjwa wa stroke aweze kusimama na kuadvance kuanza kutembea, uwezi wewe ukamtibu mtu stroke kwa wiki 2 akasimama, ni uongo. Hii dawa hata mgonjwa awe chini amelala, stroke imemmaliza au pressure imemweka chini, kama ataitumia vizuri ninavyomwelekeza, wallahi billahi, utashangaa yule mgonjwa anaamka anakaa, siku moja anasimama anaanza kutembea, siku ya pili ametupa fimbo, wiki ya tatu unashangaa mgonjwa mnakula naye anavaa kanzu anakwenda msikitini, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. La muhimu tuweke vitu vya kweli, tusiweke vitu vya utapeli. Vitu vya kweli, tusiweke vitu vya utapeli. Na popote ulipo dawa hii inakufikia. La msingi tuwe tuna subira. Kuna watu wengine wakituma dawa anataka alazimishe anavyotaka yeye, kwamba umeituma leo kesho ifike, wakati mtu yuko Uingereza, yuko Marekani, yuko Ufaransa, yuko Omani, yuko Saudia, yuko Qatar, yuko Kuwait. Sasa mtu mwingine akupigia simu, shebe geshi kadha, je, na bei hiyo nikija hapo hapo itakuwa hiyo hiyo? Yaani anakuonyesha kama vile hakuamini vile, anakuona kama vile ni mlaghai. Je, nikiwa hapo down? Sasa kama ukiwa hapa, kwa nini unipigie huko mbali? Kama kweli unahakikisha wakuja, si uje tu basi, njoo nianze kukupangia dawa uanze kutumia. Mimi nitakupa gharama, na gharama ni kitu ambacho hakiepukiki Waislamu. Mbona hospitalini mnatoa mapesa chungu mzima na mponi? Ila sisi kwetu mtu analazimisha kwamba kwa nini sikupona? Kupona ni Mungu, lakini la kimsingi tufanye vitu vya kweli na vya haki. Kwa popote ulipo, uwe duniani kokote, hii dawa itakufikia. Namba yangu ya simu ya WhatsApp hiyo hapo, unaweza ukapiga simu, utaletewa dawa mpaka ulipo nyumbani kwa DHL na kwa utaratibu mwingine. Sasa tumepata wakago hivi, nikitoka hapa na kwenda kutuma dawa hii na kwenda kutuma Uingereza, Marekani. Kuna mtu mmoja yuko Marekani kanitumia pesa yake na kwenda kumtumia. Kwa usiwe na wasiwasi, kwa uwezo wa Mungu utapona, wala usiwe na shida. Na wallahi, madam tunafanya ya haki na ya kweli, na Mungu ndiye anayejua. Ila kuna watu wana maradhi ya kishetani. Watu hao maradhi ya kishetani ya kijini, nitakuja nieleze dalili zao, lakini napenda kwanza nijikite leo hapa. Na wao vile vile tiba yao ipo ya mafuta matukufu. Hii bahasha usifikiri ni bahasha ya barua. Hii kama unavyoiona ni product ya tiba kwa wale watu wenye maradhi ya moyo, moyo mpana, anakula madawa hospitali, moyo unakwenda mbio, pu, pu, mapigo ya moyo yako kasi, yani anakosa amani, akikaa hana amani yoyote.
Vile vile naweza nikakutumia hii dawa popote ulipo duniani. Mtu anashindwa kulala, moyo unawamanika, unakwenda mbio, ameshaambiwa moyo wake mkubwa mpana. Wallahi, hebu jaribu kumwamini Mungu ninayokueleza. Jaribu kumwamini Mungu, uwe Muislamu uwe Mkristo. Mimi sina haja ya kukulazimisha, japo kwa Wakristo mmekuwa mnatoa maneno machafu ya matusi, na hizi ni chuki tu za kiimani, kwamba kwa nini Waislamu wanaonesha Qur'ani inaweza katibu. Kama uwezi, nenda kwenye nyumba yako ya ibada kaombewe. Mimi sikulazimishi, lakini punguza maneno ya kifedhuli. Jaribu kuheshimu watu. Usiyemjua usimjadili, na punguza maneno ya kifedhuli, kama kusema ni fedha, kunyamaza ni dhahabu. Kuna mambo wewe huyajui, mimi nayajua, na kuna mambo mimi siyajui, wewe unayajua. Hivi ndivyo dunia imeumbwa. Mungu anampa anayemtaka. Wewe Mungu amekunyima hiki, amekupa kile. Mimi kaninyima kile, amenipa hiki. Kwa watu ukifanya husuda leo ikakuuma vipi, ndio Mungu anazidi kunifunulia, ananionyesha namna ya kutoa huduma katika jamii. Kwa hii dawa vile vile nayo itakusaidia sana. Kwa popote ulipo ndugu yangu Muislamu na hata usiyekuwa Muislamu, binadamu mwenzangu, wewe piga simu yetu kupitia WhatsApp yetu hiyo hapo, kwa wale watu walioko nje ya nchi. Kwa watu walioko ndani ya nchi utapiga kwa namba za kawaida tu 07560756 36, yani 36 1906. Hiyo ndio namba yangu ya simu. Nairudia tena, na ndio hiyo hapo iko chini hapo, 0756 36 1906. Hiyo ndio namba yangu Sheikh Mwaipopo, popote muda wowote. Na naomba unapopiga kwa umejiamini kwamba sasa nataka huduma, lakini visomo vina utaratibu wake. Tutakuja kueleza kipindi cha pili, na usikose kusubscribe, kucomment na kushare inshallah, ili uweze kupata mambo mengi sana. Watu wengi sana wanaumwa, na watu wapunguze ile tabia ya kupiga simu. Mtu anasema shekhe, hiyo dawa bei gani? Nataka hiyo dawa. Wewe shekhe, unanunua dawa unaumwa nini? Nieleze kwanza. Mimi tabibu sasa hivi ndio mnatengeneza mifereji ya kuibiwa. Waislamu, hebu badilikeni, badilikeni Waislamu. Piga simu kikawaida, hata kwa hospitali huwezi kwenda kuna daktari. Sasa dokta, mimi nimekuja kupima malaria. Umekuja kupima malaria, umejuaje kama ana malaria na wewe sio daktari? Mgonjwa yoyote anayejitambua, anayejua, mwenye akili yenye utulivu, anakwenda kwa daktari kwanza, anamueleza daktari, mimi najisikia hivi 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 hivi. Daktari naye mwenye akili na mwenye nia kukutibu, wallahi billahi atakwambia bwana, tukapime hiki tukapime hiki tukapime hiki, majibu tutayapata, subiri majibu. Anakuchukua sample, anapeleka maabara, wanacheki. Watu wa maabara wanaleta kwa majibu kwa daktari, daktari anakusomea. Sasa ndio anakuambia utatumia dawa hii na hii na hii. Wewe ndio unahitaji tiba. Mimi natibu watu. Kwa unapohitaji dawa kwangu, nieleze kwamba mimi naumwa hiki na hiki. Kuna watu miguu inauma sana, imekufa ganzi. Ile ganzi inamaanisha mishipa yako imesinyaa, damu haizunguki sawa sawa kwenye mwili wako. Ndio ile ganzi unaona inakuwa inashuka mpaka miguuni, miguu inakuwa inauma sana. Hebu tumia dawa hii kusafishe mwili, ifyonze sumu yote mwilini, na utakwenda safi inshallah biidhnillah. Na wale watu ambao mioyo yao inakwenda mbio kwa kasi sana, mtapata dozi hii. Wakina mama ambao hawazai, wana mauvimbe tumboni, watu wenye uvimbe tumboni, vile vile dawa hii kama utaitumia inafagia uvimbe wote. Wale wasiozaa, utatumia dawa hii kwa mwanamke asiyezaa, apati siku zake au siku zake zinakwenda vibaya. Kuna dawa ya pili ya chupa ya maji, na vile vile tutamtumia, tutamwelekeza namna ya kuitumia, utapata mtoto. Wacha kubabaika na kuamanika, hebu tuliza akili yako. Juzi kuna mtu mmoja alinipigia simu wiki iliyopita. Huyu mtu yeye yuko Uingereza. Shekhe, nina tatizo hili na hili, nataka dawa. Anataka tu dawa yeye. Nikamwambia sikupi dawa, niambie tatizo lako nini? Mimi nimelogwa, wallahi nimelogwa. Nikamwambia umelogwa, umejuaje uchawi? Na wewe sio mchawi. Mimi Na tatizo lina akanieleza. Nikamuuliza hauna sukari? Ninayo. Nikamwambia uone kwamba hiyo ni sukari. Sasa yeye katengeneza mazingira ya uchawi tu, kumbe ana kisukari. Wallahi bila ana sukari. Aya, tatizo la pili, sasa usiku silali, naota nafanya tendo la ndoa. Nikitaka kumkaribia mke wangu ninashindwa. Aya. Yeye akili zake tayari mchawi kwenye kulogwa. Kumbe yule bwana ana sukari. Jambo la pili, ana jini mahaba. Sasa juzi nimempa hii dawa, nikampa na yale mafuta yangu watukufu. Ametumia hivi leo asubuhi kanipigia simu, ananiambia shekhe, wallahi billahi nimepima toka majuzi sukari iko 4. Mpaka natamani ninywe tena soda nipandishe. Nikamwambia wewe kula chakula kinachotakiwa tu. Nikampangia diet. Aya, kuhusu ile mahaba anasema sasa hivi sioti kabisa ndoto. Nikamwambia ulivyosema umelogwa, nani aliyekuloga? Kwa hiyo watu akili zao wengi tumezipeleka kwenye ushirikina. Ukimwambia hii ni dawa, anataka uwe na matunguli, maushanga ushanga, mahirizi, manini, mavati meupe na unguruma. Mimi siko hivyo, sipigi ramli mimi. Mimi sio mshirikina, mimi nafuata miongozo ya kitabu cha Mungu Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sole. Kwa hiyo wagonjwa wote ambao mnasumbuliwa na hayo mambo, namba zangu za simu ziko hapo, mnaweza mkapiga, tutazungumza, nitakutumia dawa popote ulipo duniani. Kuna utumaji wa aina mbili, kuna DHL na kuna utumaji wa parcel ambayo ni cargo, inawekwa kwenye ndege, unaipokea popote ulipo. Kwa hiyo niliyosema Mungu ayathibitishe, na Mungu atufanyie amani na usalama katika nchi yetu. Na poleni sana mliofikwa na msiba, polisi mliopigwa bunduki, Mungu akupeni subira, akufanyieni peni hekima na busara na uadilifu. Pole sana Inspector General wa polisi, poleni wa Tanzania wenzangu, rais wetu pole, ni msiba wetu sote, na inshallah Mwenyezi Mungu akawaweke pale panapostahili. Na ndugu yetu Hamza, pole sana. Sijui shetani gani alikuingia kaka yetu au mdogo wetu mpaka akafanya jambo hilo, lakini kwa sisi Waislamu tunaambiwa mtu akishakufa hafai tena kueleza madhaifu yake, na Mungu wake atakutana naye inshallah. Lakini tuombe tu kwamba mambo haya yasitokee tena hapa nchini. Si mambo mazuri ya kuondoa nafsi ya mtu isiyokuwa na hatia, hata ikiwa na hatia hakuna mwenye mamlaka ya kumhukumu mwanadamu kwa kifo chochote. Mungu atuondoshe mitihani inshallah. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.